Jiunga hivi karibuni tu, muda bado upo na tutakuwa na wewe mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Muda mfupi uliopita Sam Sasali alikuwa akizungumza na wazee wetu machifu wa mkoa wa Ruvuma. Kama ambavyo unafahamu, kuna tukio kubwa sana ambalo litakuja kutokea la kiutamaduni ambalo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan atakuja hapa kwa ajili ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hilo pamoja na mambo mengine, lakini hilo ni jambo ambalo atakwenda kulifanya. Lakini vile vile umeweza kufahamu kwenye uchambuzi wa magazeti nini ambacho kimepewa uzito wa juu kwenye magazeti yetu kwa siku hii ya leo. Sam Sasali pamoja na James Tupatupa walilifanya hilo. Lakini kubwa na muhimu, kwa nini tuko hapa, utakuwa unaona hapo nyuma yetu mradi mkubwa sana wa maji. Mheshimiwa Waziri atakuwepo hapa kutuzindulia programu yetu ya mwezi mzima ambayo itatufanya sisi timu ya taifa Clouds 360 kuzunguka Tanzania nzima kwa ajili ya kuonyesha ni nini hasa kimefanyika kwenye sekta ya maji, hususan katika hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kwamba itakapofika mwaka 2025, kabla ya uchaguzi mkuu ambao unafuata, kwa maana ilani ya 2025 inataka katika kipindi hicho cha 2025 basi maji mijini iwe imefika asilimia 95 na vijijini iwe imefikia asilimia 85. Hali ikoje? Tuko hapa kwa ajili ya kufahamisha hayo yote, lakini leo tutakuwa tukiangazia hapa katika mkoa wa Ruvuma na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya maji Mheshimiwa Jumaa Aweso atakuwepo kwa ajili ya kutufahamisha takwimu fupi za nchi nzima, alafu baadaye tutakwenda kujikita katika mkoa wa Ruvuma. James, ni aje?
Yes. Poa sana na huwa kuna siku tunazungumzia maji, huwa kuna siku tunazungumzia utamaduni, lakini katika upande wa maji siku hizo huwa tunazungumzia tukiwa katika mazingira ya kawaida, aidha ni ofisini na tukiwa tumevaa kawaida mavazi yetu. Lakini hii leo kama ni swali umeulizwa, basi hii leo limepigiwa mstari chini, kumekuwa underline ama limekuwa bold, kwa maana limekolezwa. Ndivyo ambavyo tumetokea hii leo na mavazi ambayo yanaonyesha kabisa tupo site, kikandarasi zaidi.
Kikandarasi.
Kwa hiyo tupo hapa kwa tuna jambo letu, tuna jambo la kinchi. No, yes kabisa.
Jambo zito kabisa. Tunapozungumza maji tunazungumza uhai, maji tunazungumza afya, tunazungumza kila kitu.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Kosa umeme, lakini kukosa maji utapiga kelele nyingi sana.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Yeah.
Sasa uzuri ni kwamba tupo na wadau wengi wa maji kwa namna moja au nyingine, na kulia kwangu ama kulia kwetu tupo na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Damas Ndumbaro. Yeye anahusika moja kwa moja na maji. Unapozungumzia maji, ukiacha kofia yake ya utamaduni, kwa sababu yeye ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, kwa unapozungumzia maji ni miongoni mwa ajenda ambazo zinamhusu moja kwa moja kwa namna moja au nyingine. Hivyo tuko naye hapa, tutapiga naye story. Karibu sana kwenye seti ya Clouds 360 mheshimiwa.
Asante sana James kwa kunikaribisha Cloud 360, na niwakaribishe sana Songea, manispaa ya Songea, jimbo la Songea mjini, mje mjionee namna gani serikali ya awamu ya sita inatekeleza ilani.
Asante sana. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa nafurahi sana ni kukutana na mheshimiwa hapa. Alikuwa mwalimu wangu wa sheria pale University of Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo kutokea pale 2011 12 nimekuja kukutana naye, kwa maana sasa ananiongoza huko kitaifa, nafurahia sana. Tumekuwa na ajenda nyingi za kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji safi, salama, usafi wa mazingira na vitu vinginevyo. Na uzuri ni kwamba hii leo tupo katika jimbo ambalo wewe ndio jimbo lako unaliongoza. Hali ya maji hapa ikoje?
Huduma ya maji inaendelea vizuri, lakini changamoto kubwa ni kasi ya kukua kwa mji wa Songea. Mji wa Songea ni mji wa tano kwa kukua kwa kasi zaidi barani Afrika na mji wa kwanza kwa Tanzania. Kwa hiyo ile huduma ya maji ambayo iliwekwa hapa miaka ya nyuma, ambayo bado inaendelea kuwafikia wananchi, haitoshi kwa sasa. Kuna wananchi wengi wanaikosa hiyo huduma kwa sababu uwezo wa kupata maji ni mdogo sana. Mahitaji yetu kwa sasa Songea ni tani milioni 21, ni lita milioni 21, wakati tunapata lita takriban 12 milioni.
Milioni.
Unaona tofauti iliyoko pale, na ndio maana serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikasema lazima tuwape wananchi kile ambacho wanastahili. Kwa hiyo kuna mradi huu unauona, ni mradi ambao umegusa miji 28, Songea ikiwemo.
Mradi ambao unakusudia kutatua kabisa changamoto ya upungufu wa maji na kuleta ziada ya kutosha. Mradi huu ukikamilika, tutakuwa na lita milioni 27. Ukichukua mahitaji ya 21, tutakuwa bado na buffer zone ya milioni 6. Kwa hiyo hii milioni 6 wanawekea watu ambao watakuja kujenga hapo baadaye.
Mbele.
Sasa hii ndio serikali ya CCM.
Sawa Mheshimiwa, kwenye maji hapo Mheshimiwa Waziri mwenyewe yuko hapa, atatuambia kwa kina hali ikoje, kwa sababu leo tunaenda kuzindua ile programu yetu ya sisi kutembea katika maeneo yote ya Tanzania kuona hali ikoje, na yeye ndio ambaye atatuzindulia. Kwa hiyo tusiondoe ule utamu utamu. Tungetamani sana kutoka kwako kwa sasa. Tunafahamu kwamba kuna tamasha la utamaduni la tatu ambalo linakuja kufanyika hapa katika mkoa wa Ruvuma. Nafikiri ndio litakuwa tamasha la kwanza kubwa kufanyika hapa Ruvuma, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maandalizi yakoje kwenye tamasha hili, na kwa faida ya mtazamaji, nini hasa ambacho kitakuwa kinafanyika pale?
Uwepo wa tamasha hili inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tarehe 8 Septemba 2021 akiwa jijini Mwanza, aliagiza wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo kuanzisha tamasha la kitaifa la utamaduni. 2022 lilifanyika jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. 2023 lilifanyika mjini Njombe, mkoa wa Njombe. 2024 bahati hiyo imetukuta Wanaruvuma, Wanasongea. Tuna bahati kubwa Wanasongea na Wanaruvuma, moja kupata hilo tamasha, lakini pili, Mheshimiwa Rais mwenyewe Chifu Hangaya ndio kuwa mgeni rasmi. Yale mawili ya nyuma akushiriki, alituma wasaidizi wake, lakini kwa heshima ya Wanasongea, kwa heshima ya Wanaruvuma, hili anakuja mwenyewe, anakuja kushiriki mwenyewe. Maandalizi yanakwenda vizuri, yanakwenda vizuri sana, hamasa inaendelea vizuri sana, na atakapokuja kwenye tamasha pia atakuwa na ziara katika mkoa wa Ruvuma. Lakini sisi kwenye tamasha tutakuwa na ngoma za asili kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kila mkoa utaleta ngoma yake ya asili. Mkoa wa Ruvuma umepata upendeleo kwa sababu ndio mwenyeji, utaleta ngoma za asili 10. Na unajua sisi huku Ruvuma ngoma za asili hii ndio makao makuu ya ngoma za asili Tanzania. Lakini pia tutakuja na wasanii mbalimbali ambao watatoka nje ya Ruvuma na ndani ya Ruvuma.
Wa ngoma za asili.
Ngoma za asili na mziki, wasanii wa mziki, wasanii wa filamu wote watakuja. Kwa mfano, tumeshathibitisha kile kikundi cha Mama Ongea na Mwanao kinachoongozwa na Steve Nyerere, watakuja. Pamoja na ngoma, kuna shughuli nyingine za utamaduni na za asili zitakuwepo. Kutakuwa
Tubaki hapo kwenye ngoma kidogo Mheshimiwa, samahani kidogo kabla hatujaenda kwenye vitu vingine vya asili vitakavyofanyika. Ngoma za asili za hapa mkoa wa Ruvuma, mimi najua kuna kioda ile inaitwa, najua kuna ile mganda ile, mimi ni Mnyasa kwa upande wa mamangu, kwa hiyo najua kuna ile ngoma ya mganda ya Nyasa na nini. Tutajie zile ngoma zingine ambazo Watanzania watatamani kuziona siku hiyo.
kama nilivyosema, ngoma za mikoa yote zitakuwepo. Lakini kwa mkoa wa Ruvuma tunategemea kuwa na mganda kama ulivyosema, kioda ambacho wanacheza sana kina mama, lakini kuna ngoma maarufu ya Lizombe. Lizombe ni ngoma maarufu sana, itakuwepo. Kutakuwa ngoma ya Ligwamba itakuwepo, Ligiu itakuwepo. Kutakuwa ngoma ya Masewe kutoka kule Tunduru itakuwepo. Ngoma ya Tomatoma itakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na ngoma zote za mkoa wa Ruvuma na mikoa yote. Wananchi wajiandae. Na hii mikoa itakuwa inakuja kushindana, na mshindi atapata zawadi nono. Na yote haya yatafanyika kwenye viwanja vya Majimaji. Kiingilio ni mguu wako, bure kabisa. Lakini kama nilivyosema, pamoja na ngoma, vyakula vya asili. Vyakula vya asili vyote vitapatikana pale.
Kwa Ruvuma vyakula gani vya asili ambavyo vina
Kwa mkoa wa Ruvuma, wewe unatoka Nyasa kwa mama yako. Sasa nikupe kwanza vya kwako wewe. Kutakuwa na likungu, sijui kama unajua likungu. Kutakuwa na mangatungu. Kutakuwa na chikande. Kutakuwa na chimbondi. Tutaleta madonga pale. Kwa hiyo vyakula vyote vya asili vya mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine vitakuwepo pia.
Okay.
Yes.
Sawa.
Sawa, kuna kijana anatazama Clouds 360 anakutazama saizi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea mjini anatamani kusikia kutoka kwako faida za kuenzi na kushikilia utamaduni hasa wa Kitanzania.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu, taifa lisilo na roho. Utamaduni ndio kila kitu kwenye jamii. Jinsi unavyovaa ni utamaduni. Lugha unayoitumia kuongea kama Kiswahili na lugha nyingine ni utamaduni. Chakula unachokula ni utamaduni. Mfumo wako wa maisha ni utamaduni. Sanaa ni utamaduni. Michezo ni utamaduni. Kilimo ni utamaduni. Ndio maana ukienda Mbinga kule, aina yao ya kilimo ile inaitwa ngolo, unaipata Mbinga tu kwa sababu ni utamaduni wao. Huku Songea watu wanalima matuta, ni utamaduni wao. Kwa hiyo kila unachokifanya katika maisha ni utamaduni. Sasa umuhimu ni kwamba tunapofanya matamasha kama haya, moja, tunarithisha utamaduni wetu kizazi hadi kizazi.
Kizazi.
Lakini pili, katika utamaduni ule kuna swala la maadili. Juzi tulikuwa na mdahalo kuhusiana na utamaduni na maadili, ilifanyika pale Chandamali. Kwa hiyo hile ni muhimu sana kurithisha maadili kupitia utamaduni wetu. Lakini sio hilo tu, lugha yetu ya Kiswahili ni sehemu ya utamaduni. Sisi utamaduni wetu ni utamaduni wa Kiswahili. Na ndio maana katika tamasha hili pia kutakuwa na onyesho la kanga. Watakaoonyesha ni akina Irene Uwoya, akina Jacqueline Wolper na wasanii wengine, na wenyeji wa Songea nao watapanda jukwaani kuonyesha utamaduni wa kanga. Watu wengi hawajui kanga inapatikana kwenye nchi zinazoongea Kiswahili tu, na nchi hizo ni Tanzania na pwani ya Kenya. Ukitoa Tanzania na pwani ya Kenya, huwezi kupata kanga kokote kule duniani. Kwa hiyo unaona kuna umuhimu mkubwa wa kurithisha utamaduni huu kwa kizazi hadi kizazi, ili nchi yetu iendelee kuwa na roho, isiwe mfu.
Okay. Mheshimiwa Waziri, hili litakuwa swali la mwisho kwako kwa sasa. Umezungumzia hapo masuala mbalimbali yanayoonyesha utamaduni, na moja kati ya hivyo umezungumzia mavazi, na tunafahamu kwamba wizara yako ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, nafikiri mwaka jana au miaka miwili hapa katikati mlikuja na mpango wa kuwa na vazi la taifa, na hili limekuwa ni ndoto ya Watanzania kwa sababu mara nyingi miaka mingi sana ilikuwa ikisemwa kuwa na vazi la taifa, mpango na kuwepo, lakini hatusongi mbele. Lakini kulikuwa na swala la mdundo wa taifa. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia, na tunakwenda kwenye siku ya utamaduni hapa Ruvuma, hili limefikia wapi?
Mchakato wa mdundo wa taifa unaenda vizuri, unaenda vizuri sana. Tufahamu kwamba Tanzania tuna makabila zaidi ya 130. Kwa hiyo kupata mdundo wa taifa ni kuchanganya vionjo vya makabila mengi. Kilichofanyika sasa, Baraza la Sanaa la Taifa wameunda timu au kundi la wataalamu la watozi. Watozi ni producers. Kwa hiyo kuna kundi la watozi ambao wanachakata hiyo, na tayari mdundo uko kwenye hatua za mwisho kabisa. Tunataka tuuzindue mdundo wa taifa kuelekea mashindano ya AFCON 2027 ili nyimbo zile ziweze kutumika huko. Na katika mdundo wa kitaifa tumeweka mambo mengi, lakini kwa sababu wana nafasi kubwa sana, kutakuwa kuna ladha ya singeli. Ladha ya singeli itachukua nafasi kubwa kama 40%, alafu hizi nyingine zitakuja kujazilia hizo 60% zilizosalia. Na kwa upande wa vazi la taifa, mchakato umechukua muda mrefu kweli kama ulivyosema. Changamoto, mavazi ya asili ni mengi. Kwa tulichokubaliana sasa na ile kamati, tutatengeneza kitambaa, design ya nguo, ili kila mmoja sasa ashone kwa mtindo wake, lakini design ndio ile ile. Ukitaka kutengeneza dera sawa, lakini kitambaa ndio hicho hicho. Ukitaka kutengeneza shati, gauni, sketi, suruali, kitambaa kitakuwa ni ambacho kinaakisi Utanzania wetu. Na hilo nalo tumeshafikia hatua za mwisho kabisa.
Tutarajie labda baada ya muda gani? Maana tunajua Mheshimiwa Rais anakaa anaangalia, anaona wewe umefanya vya kutosha, nenda kasaidie pale. Kabla hujaondoka hapa tunaweza kulipata, ingawa tujui mheshimiwa anakuhamisha lini.
Tunatarajia kulipata hili jambo mapema sana, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais katika vikao mbalimbali amesisitiza upatikanaji wa haraka. Kule bungeni ni ajenda ambayo ipo, waheshimiwa wabunge ambao wanawakilisha wananchi wote, hiyo ndio ajenda yao kubwa sana.
Okay.
Sawa, tukushukuru sana mheshimiwa na tukutakie kila la heri katika tamasha hili la utamaduni ambalo linakuhusu zaidi. Na ujio wa Mheshimiwa Rais, tunaamini kwamba ziara hii itakuja kuwa na tija na italeta matunda kwa Wanaruvuma kama ambavyo imekuwa katika mikoa mingine.
Nami niwashukuru Clouds FM 360 kwa kutembelea Songea leo. Najivunia kumuona mwanafunzi wangu bora kabisa akitoa huduma hizo kwa wananchi, na mimi napata fahari kwamba nilimfundisha mtu ambaye analeta mchango. Lakini muhimu zaidi, shukrani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Mradi huu na yote ambayo imesheheni ndani ya mji wetu ni matunda mazuri. Wanasongea wanampenda sana Mheshimiwa Rais wetu na wanajiandaa kwa wingi kumpokea tarehe 23 katika viwanja vya Majimaji, kuambatana naye katika ziara mkoa mzima mpaka pale atakapoondoka.
Tukushukuru sana mheshimiwa. Na lakini nikushukuru pia James Tupatupa.
Yes.
Na sasa hivi nimkaribishe Sam Sasali, na wakati huo huo tunamkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Sam, karibu sana.
Niko hapo jana na leo.
Habari za Lukera, habari za leo ndugu zangu wana Ruvuma, Nyumbi Bombi, tuko hapa leo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2024. Ndugu zako timu ya taifa ya Clouds 360 tuko hapa mkoani Ruvuma leo. Lengo kubwa ni kuangazia miradi ya maji ambayo imetekelezwa hapa katika mkoa wa Ruvuma. Lakini nikueleze tu kwamba kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 iliagiza kwamba itakapofika mwaka 2025 basi miradi ya maji vijijini iwe imekamilika kwa asilimia 85, lakini kwa mijini iwe imefikia asilimia 95. Vipi? Ikoje? Yaliyomo yamo, tumeweza kufanikiwa kufikia kwenye hizo asilimia, na tunavyojiona leo tuko 2024 mpaka kufikia mwakani tunaweza kutoboa. Lakini tunapozungumza maji kuna mambo matatu. Swala la kwanza, kwenda kwenye mikoa mingapi, na kwanza ni rasilimali za maji, lakini suala la pili ni usambazaji wa maji yenyewe, na suala la tatu ni ubora wa maji yenyewe. Tunatakiwa kuwa na maji bora, maji safi na salama. Hali ikoje? Timu ya Taifa tunakwenda kuangazia jambo hilo, na tukianzia hapa Ruvuma, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso tutakuwa naye kwa ajili ya kutufungulia programu hii ambayo tutakwenda nayo mwezi mzima, kwa maana tutazunguka Tanzania nzima. Ndio maana tunaitwa timu ya Taifa, ni kwa ajili ya kukufahamisha ni nini hasa, hali ikoje Tanzania kwenye sekta mbalimbali. Leo tuko kwenye sekta ya maji, lakini kadri siku zinavyokwenda tutakuwa tukikuonyesha sekta nyingine mambo yakoje. Awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke, jemedari, malkia wa nguvu, kazi anaiweza? Basi bila shaka utaweza kufahamu kupitia kipindi hiki cha Clouds 360. Lakini tunakuambia mama ametutua ndoo maji mwa mwa mwa. Ukisikia maji mwa mwa mwa, bila shaka utakuwa unaelewa, lakini kama huelewi nikueleweshe tu kwamba maana yake ni kwamba maji yanamwagika kila kona. Kila utakapokwenda utakutana na maji. Leo tuko hapa Ruvuma, lakini kesho tutakuwa eneo jingine. Ni wapi? Endelea kufuatilia Clouds 360 ili uweze kufahamu. Timu yote ya taifa imekamilika. Niko mimi, yuko Sam Sasali, yuko Paul James PJ, yuko James Tupatupa, wote hao kwa ajili ya kukufahamisha haya ambayo nimekueleza. Ungana nasi uendelee kufahamu nini hasa hali ya maji ikoje, upatikanaji wenyewe ukoje, ubora ukoje na mengineyo.
Tumekuverify.
70 haijakamilika. Ukenda pale Mugumu Serengeti, mradi umekaa muda mrefu, lakini kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan mradi ule ameukwamua. Lakini tulishuhudia miradi mingi ilikuwa kichefuchefu. Kwa mfano huku mkoa wa Ruvuma ilikuwa ni kichaka cha watu kula fedha za serikali. Ukienda zako Namtumbo kuna mradi unaitwa Litomba Kumbara. Ni mradi ambao fedha zimetolewa lakini watu hawapati maji. Ukienda zako Mbinga kuna mradi kule Mabuni, Lutumbandios, ni miradi ambayo ilikuwa na changamoto sana, lakini tunashukuru hasa juu ya uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA, mambo yanakwenda vizuri. Lakini eneo lingine ilikuwa ufinyu wa budget. Tukienda Wizara ya Maji, Mahitaji ni makubwa, lakini fedha ni chache. Lakini Mheshimiwa Rais amewekeza fedha za kutosha kuhakikisha kwamba hili eneo la maji vijijini na mijini kwamba linapiga hatua. Sasa leo ni mahususi kwamba tunazindua programu yetu mahususi ambayo itasimamiwa nanyi wenzetu wa Clouds Media Group kupitia kipindi cha 360 kuuza kazi kubwa za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Muone kwa macho, wanasema kuona ni kuamini.
Ndio.
Unaweza ukawa unasema, lakini ni vema muwe mashahidi. Muone kazi kubwa ambayo iliyofanyika, na hata kwenye sehemu naona kuna changamoto, msisite kusema hapa tuna changamoto, na sisi kama sekta kupitia timu ya Wizara ya Maji chini ya Injinia Mwajuma Waziri pamoja na naibu katibu mkuu Mama Mena na naibu waziri Injinia Kundo na mimi tutajipanga vizuri na management ya wizara kuhakikisha hiyo changamoto tunaishughulikia kwa haraka. Kwa hiyo tumeona hii programu ya kumtoa mama ndoo kichwani, maji mwamwamwa, tutaianzia Ruvuma, na kwa kweli mikoa ipo mingi sana, lakini haya sio mapenzi, ni mahaba kwa wana Ruvuma. Lakini kwa dhati ya moyo niwashukuru sana Clouds, lakini kwa kweli niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Ruvuma, chama na serikali kwa ushirikiano mkubwa tangu tumefika hapa, mambo yanaenda vizuri. Nimshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimshukuru pia mkuu wa mkoa, lakini mbunge kipenzi cha wana Songea, mzee wangu mzee Ndumbaro, sana sana. Waheshimiwa madiwani nawashukuru sana, katibu wa chama upo na viongozi wote katika mkoa wa Ruvuma kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba kipindi hichi au programu hii tumeizindua rasmi. Kwa hiyo kazi endelee, na si tu kwa mkoa wa Ruvuma, tutakwenda mikoa yote, na tarehe 22 ya mwezi wa 3 ambayo itakuwa wiki ya maji duniani, nadhani tutahitimisha na tutamwomba Mheshimiwa Rais aje kupata ushuhuda ambao mmepita kila sehemu na mueleze uhalisia na yapi ambayo tunaweza tukafanya. Na hapa mnaona ni ushuhuda dhahiri kabisa kwa hapa Ruvuma. Miradi mikubwa ya namna hii ilikuwa inajengwa kwa wafadhili. Miradi mikubwa yoyote ukisikia mradi wa maji ilikuwa ikijengwa kwa wafadhili, kwamba labda nchi fulani kwa wadau wetu wa maendeleo lakini huu ni wa dhahiri wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, bilioni 145 ziletwe kwamba pato la ndani, si jambo jepesi. Hiyo ni commitment ya hali ya juu sana. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unajengwa kwa fedha za ndani, advance payment imekwishatolewa. Kwa hiyo kazi imeshaanza. Hili ni tenki la lita milioni 2, lakini kuna tenki lingine linajenga lita milioni 5, lakini tutajenga lingine la lita milioni 2. Kwa hiyo tutakuwa na matenki makubwa ya zaidi ya lita milioni 9 na tutazalisha maji mengi, na naamini kwa wanasongea haya ni maji toshelevu, hawatakuwa na changamoto ya maji. Kwa sasa wana asilimia 89 ya upatikanaji wa maji, malengo ni asilimia 95, lakini kukamilika kwa mradi huu asilimia 100. Kwa hiyo ni maji mwamwamwa katika kila pande ya eneo la Songea. Sasa
Sawa, maji mwamwamwa umeeleza vizuri hapo, lakini kwa sababu leo tunazindua kitaifa, umeeleza mijini ni asilimia
85 na
80 kwa Ruvuma tumefika 89 kwa mijini,
kwa Ruvuma sasa hivi kwa mjini tupo asilimia 89 na kwa mjini 89 na kwa vijijini tupo asilimia 70, lakini tuna miradi takriban 30 ambayo tunaitekeleza, ambao kukamilika kwake tutavuka lengo zaidi ya asilimia 86.
vijijini 70.
Kwa mfano ukienda kule Nyasa kuna mradi wa Lituhi zaidi ya bilioni 6, lakini hapo tuna ukienda Madaba tuna mradi wa Mtiangi Mbole zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo kila eneo tuna miradi hii ya kimkakati kwamba kabla 2025 tuwe tumeikamilisha, tuvuke lengo na tukabidhi kazi ambayo Mheshimiwa Rais alotupa.
Okay, sasa tukizungumzia kwa Tanzania nzima sasa hivi tukoje?
Kwa Tanzania sasa hivi tuna asilimia 79 ya upatikanaji wa maji, 0.5 ya vijijini, lakini kwa mijini tumeshafika asilimia 90. Sasa hivi kwa eneo la vijijini katika kufikia ile lengo la asilimia 85 tuna miradi 1200 na ambayo tunaitekeleza na ipo katika hatua mbalimbali kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA. Kwa hiyo kukamilika kwa hii miradi tutavuka asilimia 85. Lakini kwa eneo la mjini tuna asilimia 90. Lakini tuna miradi mikubwa ya aina hii ya Songea hapa mjini zaidi ya 100 na kwa hiyo ambayo hii ikikamilika kwake tutakuwa tumefika lengo la asilimia 95.
Sasa kwa mfano katika ile eneo la mjini tuna hii miradi ya kimkakati. Tuna miradi ambayo inaitwa Miji 28 ambayo ni kazi ambayo inafanywa kwa ushirikiano na wenzetu wa serikali ya India. Tulipata dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1. Tumeainisha miji ambayo ilikuwa na changamoto sana ya maji. Kwa hiyo tulivyoainisha tumepata hizi fedha na kila maeneo wakandarasi wapo, maeneo ya Njombe, ukenda Kasulu, ukenda zako Handeni, Muheza na maeneo mengi ya nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni miradi ya aina hii ya kimkakati, kwa hiyo kukamilika kwake, na tumejipanga na maelekezo ambayo tumeyatoa kwamba tubadili utamaduni wa utendaji kazi, kwa sababu fedha zipo. Kwa hiyo tutafanya kazi usiku na tutafanya kazi mchana ili tuweze kumiti lile lengo na kuhakikisha kwamba 95% ya upatikanaji wa maji inatimilika. Lakini sisi tumeenda mbali zaidi, pamoja na 85% ya lengo tulopewa vijijini, tukasema hebu tufanye tathmini target yetu kwamba mwamwama maji, na Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kumtoa mama ndoo kichwani. Tulijiuliza kwamba tuna 85% ya upatikanaji wa maji. Unakuta tunaweza tukawa tumefikia lengo 85%, lakini ukienda Momba kuna baadhi ya maeneo yawezekana vijiji havina maji. Ukimwambia mtu asilimia anaweza asikuelewe kwamba kuna maeneo mmefanikiwa, lakini kuna eneo lina changamoto. Kwa hiyo tukakaa chini tukasema tufanye tathmini, hivi nchi yetu ya Tanzania tuna vijiji vingapi? Tumekubaliana kwamba kupitia wenzetu wa TAMISEMI tuna vijiji 12,318. Mpaka sasa Wizara ya Maji kwa maana kupitia wakala wa maji RUWASA tumeshafika vijiji vingapi? Kwamba huu ni mradi wa serikali umejengwa kwa miundombinu na watu wanatumia, tumeshafika vijiji zaidi ya 10,000. Kwa hiyo tumepakisha vijiji 2000 na nini mkakati sasa? Kwa sababu kila mtu anahitaji maji na maji ni uhai. Kwa hiyo moja ambalo tulimuomba Mheshimiwa Rais atupatie mitambo, kwa sababu tunao wataalamu ambao wenye uwezo wa kuweza kuifanya hiyo kazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia mitambo nchi nzima, mitambo ya uchimbaji visima, kwamba katika kila mkoa utakuwa na mtambo wake wa uchimbaji wa visima. Hapa Songea mtambo wake upo na maeneo mengine yote. Lakini eneo la pili, si maeneo yote kwamba ukichimba maji utapata maji chini ya ardhi, kwamba mengine utachimba maji hakuna. Wanafanyaje? Tukamwomba Mheshimiwa Rais akatununulia seti ya uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo tuna seti 5 ya uchimbaji wa mabwawa. Kama tunakwenda tunachimba kisima hakuna maji, tutachimba bwawa, kwa sababu maji yanapotea. Mvua tunazo misimu miwili, lakini maji yanapotea. Kwa hiyo tutachimba mabwawa, wananchi wale watatumia kwa kunywa, lakini watatumia pia kwa mifugo, ikibidi hata katika swala zima la kilimo cha umwagiliaji. Lakini eneo la tatu tumepata vifaa vya utafiti, sababu unakuta vifaa vingi vilikuwa vya kizamani. Unaweza ukaja ukamtuma mtaalamu akaona vifaa vyake vinamwelekeza kwamba hapa maji yapo, lakini kumbe kuna jiwe. Kwa hiyo tumepata vifaa vya kisasa ambavyo vitakugea tathmini kwamba hapa unapotaka kuchimba maji yapo, ili kuweza kutatua changamoto. Kwa hiyo tumekuja na programu inaitwa Visima 900, kwamba tumewashirikisha waheshimiwa wabunge na viongozi wa maeneo mbalimbali kwamba hebu tuambie wewe katika wilaya yako vijiji gani ambavyo unaona vina adha kubwa sana ya maji, hebu tupe vitano tuanze kama modo. Kwa hiyo katika kila mbunge ametupa vijiji vitano ambavyo hapa kuna shida kabisa ya maji. Kwa hiyo tutachimba visima 900. Hivi ninavyozungumza wataalamu wetu wapo wa uchimbaji wa visima wakishirikiana na watu wa bonde, kwa maana tutatandaza maji katika kila eneo kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma maji safi. Kwa hiyo hii phase 1 tutakwenda phase 2, target yetu hivi vijiji 2000 vilivyobaki vyote tuweze kukamilisha. Kwa hiyo lengo kwamba vijiji vyote vya Tanzania tumevifikisha katika kuhakikisha vinapata huduma ya maji safi na salama.
Katika majukumu mengi ya msingi ya wizara yako majukumu mengine matatu, ambapo moja ni ulinzi wa vyanzo vya maji kwa maana vyanzo vyake, mbili ni kuhusiana na usambazaji, lakini namba tatu ni ubora wa maji yanayopatikana. Nirudi kwenye la kwanza na la tatu. La kwanza kwa maana ya kwamba kwenye vyanzo tuliona kuna shughuli za kibinadamu ambazo zilikuwa zinaathiri vyanzo vya maji. Wizara imejipangaje katika hili? Hilo la kwanza. Lakini la tatu ni kwamba maji yanayopatikana ubora wake tunahakikisha kwa kiasi gani yanakuwa bora vile yanavyostahili.
Asante. Kwanza nashukuru Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji, kwamba nachoshukuru mpaka sasa tuna maji chini ya ardhi na maji juu ya ardhi bilioni 126. Kwamba maji juu ya ardhi na chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 126, kwa maana mito, maziwa, chemchem na maji yaliyokuwa chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 106.
Juu pamoja na chini.
Sasa pasipokuwepo na rasilimali za maji, wizara haipo. Kwa hiyo tumeshuhudia sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, Kwa mfano Dar es Salaam tulipata athari za wazi kabisa, kwa maana chanzo chake ni mto Ruvu ulikauka. Kwa hiyo tuna jukumu mojawapo la kulinda na kutunza rasilimali za maji. Sasa sisi Wizara ya Maji tuna mabonde 9 nchi nzima, kwamba hilo ndio jukumu lao la msingi, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, kwamba wao walinde na kutunza. Lakini pamoja na ulindaji na utunzaji, lazima washirikishe jamii. Tumetoa kauli mbiu kwamba jamii ipo na viongozi wapo, ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jambo letu la msingi katika sekta. Na hapa ninachotaka kukizungumza, Wizara ya Maji kupitia na wadau wengine tutashirikiana kuwa kihelehele kulinda na kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu maji au rasilimali za maji ni usalama wa taifa. Ukiwa na maji toshelevu, manake una uhakika wa kilimo cha umwagiliaji. Ukiwa na maji toshelevu, manake una uhakika na umeme toshelevu. Tumeona mradi mkubwa ule wa Mwalimu Nyerere juu ya uzalishaji wa umeme, manake pasipokuwa na maji, manake miradi ya namna ile itaenda kufa. Kwa hiyo sisi kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu, kwa maana wadau mbalimbali, binafsi kama sekta, tutakuwa kimbelembele, kwa maana ya kihelehele, kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Lakini eneo lingine la usambazaji wa maji ni haki ya mwananchi kupata maji, si maji tu. Maji lazima yawe safi, maji lazima yawe salama, lakini lazima yawe na ubora. Kwa hiyo sisi Wizara ya Maji tumekuwa na maabara maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba haya maji yanayopatikana lazima tuzingatie ubora, kwa sababu maji ni afya. Kwa maana ukikuta katika mamlaka zetu za maji ipo maabara katika kila mikoa, ambazo pia maabara zetu zina ithibati kuhakikisha hiki ambacho tunachokipima kwamba hakina mashaka yoyote kwa mwananchi kuweza kuyatumia. Kwa hiyo jitihada kubwa, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa ambayo ametupa sisi kama sekta. Tunajivunia, hatuna kisingizio, kwa maana ametutoa mbali na tumeona uelekeo. Kwa mfano mwaka juzi sisi katika mbio za Mwenge tulikuwa namba 1, lakini mwaka huu tuliitwa Ethiopia, waliitwa mawaziri wa fedha, mawaziri wa maji. World Bank walifanya tathmini kwa maana la usambazaji wa maji vijijini, tumeshindanishwa zaidi ya nchi 42. Wizara ya Maji kupitia nchi yetu ya Tanzania tumeongoza miaka miwili mfululizo kupitia World Bank. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tunatakiwa tujivunie. Kubwa ambacho nachotaka kusema, Watanzania tunaweza na watendaji wetu wanaweza sana. Watengenezewe mazingira rafiki na uwezeshaji, watafanya kazi kubwa sana sana sana. Hicho ndio ninachokiamini.
Labda la kwangu litakuwa la mwisho. Awali tulikuwa tunakabiliana sana wale wakandarasi ambao umekutana nao, walikuonyesha bwawa ambalo halipo, wamelichimba, na walikuwaga wengi janja janja. Kwa sasa hivi tulipo, wameenda na spidi yako ama bado kuna ujanja umesalia salia kwa baadhi ya wataalamu, wanakupeleka kilomita nyingi tu, mradi uko huku lakini kumbe haupo? Tumekabiliana nao vipi?
Kwanza kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana na napata faraja. Miaka ya nyuma sekta ya maji kama nilivyosema ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa mfano, nakumbuka siku moja tulifanya ziara Bukoba vijijini. Basi tukawa tunapata taarifa ya 2017 nakumbuka. Nikawa napata taarifa ya utekelezaji wa miradi. Mhandisi pale wa maji ananiambia tuna uchimbaji wa visima hivi na hivi. Basi tukafanya ziara ya mradi. Ilipofika mida ya saa 10 nikamwambia mnaomba twende katika vile visima ambavyo mnavyochimba. Basi tumefika, anaanza kukitafuta. Bwana, tulikuwa hapa. Ambia kisima kilikuwa hapa. Anasema kia Mungu jana kilikuwa hapa.
Kimehama.
Hatukuwahi sasa kimeibiwa au kimefanya. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni changamoto. Kwa mfano tuliwahi kwenda Mbeya mjini pale, Mbeya vijijini. Tulikuwa tuna mradi ambao umejengwa milioni 300 zimetolewa. Sasa nikawa naomba nende kwenda kukagua ule mradi. Mhandisi anasema bwana usiende kule mbali utachoka, milima mingi. Niambia nitachokaje na mimi kijana.
Mimi ndo nitachoka.
Niko kazini.
Twende. Tumekwenda haupo kabisa mradi. Namwambia mradi uko wapi? Anambia bwana wakandarasi wajanja bwana, sisi tushamwandikia barua lakini ajibu. Nikamwambia hapana, hatuwezi kwenda kwa mwendo. Kwa mfano tulishai kwenda Shinyanga vijijini, mradi unaitwa Mwakitolio, hela 1.3 bilioni imetolewa, lakini mradi wananchi wanalalamika. Naambia kwa nini wananchi wanalalamika? Anambia mheshimiwa, naomba nikunong'oneze. Nikamwambia hapana, hebu niambie kwa nini hela imetolewa lakini watu hawana maji. Anasema mheshimiwa naibu waziri, sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi.
Mabomba usiku hapa yanapaa. Ambia hapana bwana. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utamaduni, lakini kwa kweli nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana watendaji wa Wizara ya Maji, wamebadilika sana sana. Tuna miradi mingi ambayo tumeijenga kupitia fedha zetu za ndani, lakini kupitia pia wataalamu wetu wa ndani. Kwa mfano mkoa huu wa Ruvuma wamejenga miradi mingi kupitia watendaji wetu wenyewe, kwa sababu tulikuwa tunajenga uwezo. Nasema wewe mhandisi wa maji, inakuwaje wewe mhandisi afu ushindwe kujenga mradi wa maji? Kwa hiyo tumejenga miradi mingi kupitia wataalamu. Kwa mfano ukenda zako kule Sumbawanga vijijini, tulikuwa kuna mradi utakiwa kujengwa kwa bilioni 5, lakini tukasema hapana, tutajenga wenyewe. Wamejenga kwa bilioni 2.
Kwa bilioni 3 zimepona.
Zimepona. Ukienda zako Babati, siku mtafanya ziara, mradi utakiwa kujengwa kwenye bilioni 20 na wamejenga kwa bilioni 12, wataalamu wetu wenyewe. Lakini na hata sasa pia tumeshuhudia wakandarasi wetu binafsi, najivunia kwa sababu tuliwaita, tuliwaeleza na tukaona yale mapungufu yaliyokuwepo, tumeelezana kinagaubaga. Kwa kweli wakandarasi wa ndani wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, na hata huko mtakapokuwa mmepita, ipo miradi mikubwa ambao unasema huu mradi umejengwa na mtu wa wakandarasi wa kigeni, lakini wamejenga wakandarasi wa ndani. Kwa hiyo nawashukuru, natumia nafasi hii, mabadiliko ni makubwa, na hata haya mafanikio ambayo nimeeleza kwamba tumeongoza hapa, tumeongoza pale, ni wenzetu hawa wamefanya kazi. Kwa hiyo kifupi, ukimuona kobe juu ya mti amepandishwa, hapandi mwenyewe. Kwa hiyo wakandarasi wa ndani na watendaji wetu wa wizara na watumishi wote wa wizara yetu ya maji, kwa kweli wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri na support kubwa ambayo pia tuliopewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana mheshimiwa, lakini na hili litakuwa la kwangu la mwisho. Tumeona moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kwenye maji, kuna kwanza swala la ulimbikizwaji wa bili za maji, lakini kuna swala la upotevu wa maji. Unakuta kuna maeneo mbalimbali unapita unakuta maji tu yanamwagika ovyo ovyo na vitu vya namna hiyo, jambo ambalo tunaamini linaletea hasara wizara na nchi kwa ujumla wake. Hili wizara imejipangaje kuhakikisha kwamba tunalimaliza? Lakini nilisikia hapa katikati kutakuwa na mpango wa malipo ya kabla ya maji. Hili limefikia wapi?
Kubwa sasa hivi tunakwenda dira ya 20 na 50. Tumefanya kikao na nimewaeleza wenzangu bayana, Wizara ya Maji lazima ikubali sasa kubadilika, lazima twende kisasa zaidi, kwamba teknolojia lazima zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Kwa hiyo moja ya malengo yetu sisi kama sekta katika kipindi hichi 2050 kama dira moja, tutawekeza zaidi kwenye rasilimali watu, kwamba ukimweka RM au DM katika eneo fulani huna mashaka naye, kwa tutaongeza capacity building. Lakini eneo la pili ambalo sisi kama sekta tuloliweka ni swala la mifumo. Lazima tuwekeze kwenye mifumo kwa maana ya teknolojia. Kwa mfano, kumbambikizia mwananchi wa dunia ya sasa bili ya maji, huo ni ushamba. Tumeshakubaliana huo ni ushamba kabisa, na wala huna sababu.
Shamba.
Mwananchi mwenyewe leo weekend amekaa na mumewe amepumzika, ngongo ngongo unaso, hapana. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye prepaid meter. Mita ya luku ya maji. Mwananchi anataka maji 5,000 atalipa 5,000 yake. Yamekatika ataongeza. Kwa hiyo ndio mwenendo, na tumesha test na ndio uelekeo ambao tumeanza, na hata baadhi ya mamlaka tumeshaanza kufunga. Kwa mfano ukienda Iringa tumeshafunga, Tanga tumeshafunga, ukienda Arusha tumeshafunga. Kwa hiyo haya majiji mbalimbali tumeanza kufunga kutest ili tuone kwa baadhi ya taasisi, ili kama kuna changamoto yoyote tuweze kushughulikia kabla ya kwenda kwa wananchi hawa wetu wa kawaida. Lakini teknolojia, imani yangu naamini ndio italeta mageuzi makubwa. Lakini eneo lingine hili la upotevu wa maji, ukipita nchi mbalimbali duniani kuna teknolojia ambazo zina detect. Kwa hiyo niliipa jukumu mahususi chuo cha maji, sababu chuo cha maji tulikianzisha kwa minajili ya mambo mawili. La kwanza kuzalisha wataalamu, lakini la pili kushughulikia changamoto zinazohusiana na sekta ya maji. Kwa hiyo moja ya changamoto ya sekta ya maji, ugonjwa sugu, ni upotevu wa maji. Kwa hiyo wenzetu wa chuo cha maji wamekifanyia kazi, wamekuja sasa na system ambayo ita detect kwamba wewe upo ofisini unaona kabisa eneo fulani linavuja maji. Lakini eneo lingine wakati tunaelekea huko, ushirikishwaji. Nawaambia wenzangu kwamba leo waziri ukituma message, hata kama ilikuwa saa 7 watu wataondoka usiku kwenda kufanya kazi. Lakini huku wananchi viongozi wapo kuanzia chini, tuwashirikishe. Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji yupo, atakwambia hapa maji yanavuja. Kwa hiyo kuwe na task force. Kwa hiyo katika mamlaka zetu tuna task force kwamba inapotokea hili jambo kwa haraka kuhakikisha kwamba Linafanywa kazi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Wizara ya Maji tutainvest katika masuala mizima ya kimifumo na nashukuru tunaenda hivyo. Lakini eneo la tatu ni kuwa na alternative source ya finance. Kwa maana serikali sasa hivi wakati mwingine inafanya kazi kubwa na miradi mingi na kila sehemu inahitajika kufanya kazi. Sisi kama wizara lazima tukubali kuona kwamba serikali imeinvest sana katika sekta yetu ya maji. Lazima tukubali kubadilika. Kwa mfano, eneo la Arusha labda limepewa fedha au mradi wa bilioni 500, au Tabora mradi wa, au leo hapa kuna mradi wa bilioni 140. Leo kweli anataka kusambaza maji eneo fulani, anahitaji milioni 100 kuomba wizarani, haiwezekani. Lazima tuwe na alternative source. Kwa mfano, ukienda Tanga tumeanzisha green bond, hati fungani, tumepata zaidi ya bilioni 53. Badala kuisubiri tu serikali tupatie kwamba sisi tumeshatafuta tumepata, pale tunapeleka maji itakuwa 100%. Kwa hiyo kile tunachokikusanya tutakuwa tunalipa kidogo kidogo, lakini watu tutakuwa tumewapatia maji. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji katika kuhakikisha mambo yanaendelea.
Kwa kuhitimisha, kama una wito kwa Watanzania ambao wanatufuatilia.
Kwa kuhitimisha, nitumie nafasi hii ya dhati ya moyo moja kumshukuru sana mtendaji mkuu wa wizara yetu ya maji Injinia Mwajuma Waziri pamoja na naibu katibu mkuu Mama Mena. Kwa kweli kiongozi unaweza ukawa na hamu, nataka 1 2 3, lazima umpate mtu ambaye ata execute yale mambo ambayo nimshukuru sana katibu mkuu na timu nzima ya watendaji management na timu nzima kwa maana ya watumishi wa wizara yetu ya maji, maji mjini, vijijini, RUWASA, mabonde, pamoja na watu wa ubora wa maji na chuo cha maji. Kwa kweli sisi tumekubaliana kufanya kazi as a team work. Tulikubaliana tangu mwanzo kwamba hizi kazi ni sawa na gari linalonasa kwenye matope, ili liende lazima kila mmoja asukume. Kwa hiyo tumekubaliana kusukuma pamoja ili tuweze kwenda pamoja. Lakini eneo lingine ni tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto ya Watanzania na uthubutu wake umeweza kutusaidia. Kwa mfano, tulikuwa na mipango mingi sana ipo kwenye makabati. Ukienda kwenye bunge tunapata challenge kubwa sana kwa sababu kwamba maazimio yamefanyika lakini utekelezaji umekuwa wa kusuasua. Kwa mfano, bwawa la Kidunda, miaka yote tangu miaka 50 inazungumziwa bwawa la Kidunda, zipo document, lakini Rais Daktari Samia Suluhu Hassan uthubutu wake pamoja ni mradi wa gharama nyingi sana tunaujenga kwa fedha za ndani. Kwa hiyo manake badala ya maji kupotea tu baharini, tutajenga mabwawa ambayo sasa tutahifadhi maji, watu wataendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Ukienda zako Dodoma tuna bwawa la Farkwa. Leo tumeshapata, tunakaribia kumpata mkandarasi, fedha zipo, manake ile ndoto ya wana Dodoma tunaenda kuiondoa. Lakini eneo lingine hasa hii ndoto yetu sisi ya kuwa na national grid ya maji. Ndio tuna national grid ya umeme, lakini tunataka national grid ya maji. Nini maana yangu? Kwa mfano, ukija hapa katika mkoa wa Ruvuma kuna ziwa Nyasa. Itakuwa ni tunaweza tusieleweke sana, mtu ana ziwa Nyasa alafu watu hawana maji. Tunatamani hili ziwa Nyasa litumike, ili iwe maji toshelevu na maeneo mbalimbali yaweze kutumika. Ukienda zako Mtwara tuna mto Ruvuma. Tunatamani ziwa Nyasa watu watumie, yaungane na mto Ruvuma, watu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukienda zako kanda ya ziwa tuna ziwa Victoria. Ukienda Rukwa, ukienda Katavi, ukienda Kigoma tuna ziwa Tanganyika. Kwa hiyo sisi vision yetu kwamba haya maziwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia au hii mito mikubwa ambayo tuliokuwa nayo tuiunganishe, ili iweze kuwa na maji toshelevu, na maana Watanzania tumalizane kabisa na hii changamoto. Kwa hiyo hiyo ndio dira, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba pamoja na maono ambayo tulikuwa nayo, lakini yeye kuyatekeleza kwa vitendo. Tumeshatoa maji ziwa Victoria, tumeyaleta Dodoma na tumeyaleta Tabora, Igunga mpaka Nzega, sasa hivi anaenda mpaka Urambo. Target yetu kuyafikisha Singida na yaingie Dodoma. Maanake akishaingia Dodoma tutaunganisha katika mikoa mingine. Lakini sasa hivi tuna hatua ya kumpata consultants, kwa maana mhandisi mshauri kwa ajili ya kuyatoa maji ya ziwa Tanganyika, maanake kwa ajili ya eneo la Katavi, eneo la Rukwa pamoja na eneo la Kigoma, maanake tutaunganisha na maeneo mengine. Lakini pia na huku sasa hivi tuna huu mto Ruvuma, sasa hivi tumeshaufanyia tathmini na wakandarasi wapo ambao wanaotekeleza mradi kuwapeleka maji na Nyumbu na maeneo mengine hadi kwenda eneo la Mtwara. Lakini na hili ziwa Nyasa likitumika, mwisho wa siku hii sosi zetu za maji kubwa tukiziunganisha, naamini hata kama tupo duniani ni mambo ambayo yatakumbukwa milele na milele. Lakini kubwa nitumie nafasi hii kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anaoifanya. Sisi wasaidizi wake Tutafia site kwa sababu hatuna kisingizio chochote, kwa sababu support ameshaifanya, sisi tuende kutekeleza. Wanasema ukiaminiwa aminika, tutakuwa waaminifu kuhakikisha kwamba malengo na dhamira njema aliyokuwa nayo tunakwenda kuitekeleza. Lakini kwa dhati nawashukuru wakandarasi wa ndani na wa nje kwa kazi kubwa na nzuri na yenye kutia faraja. Tushaambiana bra bra maneno, sisi hatuzitaki kwenye sekta yetu ya maji. Tufanye kazi, tukamilishe kazi. Wanasema ukimaliza kazi utavishwa taji. Kwa hiyo wale maeneo ambao watu wanafanya vizuri tunathamini, baadhi ya watumishi wanafanya vizuri tunathamini kazi ambayo wanaoifanya. Mungu awabariki sana na tunawashukuru sana.
Asante sana, tunakushukuru sana mheshimiwa, kila la heri, na tunakushukuru pia mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakuambia mama ametutua ndoo kichwani, maji mwa mwa mwa. Mheshimiwa, tukushukuru na ujiunge na watazamaji wengine ambao wanaendelea kutufuatilia, lakini wakati huu tumkaribishe mkuu wa mkoa huu wa Ruvuma, Kanali Ahmed Abbas, ambaye hivi punde tu amewasili hapa kuungana nasi ili naye aweze kutufahamisha katika mkoa wake hali jinsi ilivyo. Mheshimiwa, unaweza kwenda kuketi.
Asante sana.
Na mheshimiwa.
Mheshimiwa amezungumza kuhusiana na kazi zinavyokwenda katika wizara na pia picha, taswira aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais na ile imani dhidi ya kwao, kuona kana kwamba kila kitu kilivyopangwa kwenda basi kiende, na ndio maana kuna watendaji kwa namna moja ama nyingine wanapambana ili kuona kama waziri alivyokuwa anazungumza kwamba ndoto ya mama Mheshimiwa Rais kumtoa ndoo kichwani mwana mama inaenda kutimia.
Mhm.
Ndio. Habari za Lukela mheshimiwa?
Ah, salama, salama. Habari za Klaus?
Uko vizuri?
Kwema.
Ehe. Karibu sana.
Asante. Habari ya hapa,
Kwa hiyo umemkaribisha sana, mimi hujanikaribisha. Mimi niondoke.
wewe umeweza kumkaribisha.
Karibuni nyote.
Simuongea naye kilugha.
Simona.
Wewe mwenyewe umedandia kwa mbele.
Mimi nimemkaribisha kwenye seti, yeye anatakiwa nikaribishe, atukaribishe wote Ruvuma.
Karibuni Ruvuma, karibuni Ruvuma.
Asante.
Tumevuma hapa.
Ndio.
Mheshimiwa RC, Ruvuma na kule kusema Mtwara kuchere huku tuna Ruvuma ivume, inavuma inavuma au inabuma?
Ruvuma ivume. Ivume kwa maendeleo. Inavuma. Inavuma, inavuma. Yeah.
Tunavumaje?
Ah, tunavuma kwa mambo mengi, miradi ya maendeleo inatekelezwa, uwekezaji, siasa tulivu, wananchi wanajituma katika shughuli za kimaendeleo.
Sawa.
Hakuna majungu, huku ni kazi tu.
Moja kati ya taswira, dhana ya watu kudhani kwamba mikoa ya kusini imesahaulika, lakini tumekuja tumeona bado kuna chimbua chimbua, kwa maana miradi ya maendeleo inasogea.
Ndio.
Miradi gani ambayo unadhani kwa sababu hii ikikamilika itakuwa ni chachu kubwa sana kwa wananchi na wakazi wa Ruvuma na mikoa jirani pia, kwa maana ya kuunganisha?
Ndio. Ah, miradi ni mingi. Cha kwanza ambacho kitaunganisha mkoa na nchi za jirani ni mradi wa bandari kule Nyasa. Ukikamilika mradi ule itakuwa ni kiunganishi kikubwa baina ya mkoa huu wa Ruvuma na nchi za jirani, lakini pia na mikoa ya jirani. Lakini miradi mingine ambayo ikikamilika itakuwa ni chachu ya maendeleo ni miradi ya barabara. Kuna barabara ambayo itaunganisha sisi na Msumbiji, nayo itakuwa ni kichocheo cha uchumi. Lakini miradi mingine mikubwa ni mradi pia wa barabara ambayo inatoka Mbamba Bay mpaka Mtwara kwa kiwango cha lami. Hii nayo ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi ndani ya mkoa wetu. Miradi mingine ni ya uwekezaji, uchimbaji wa makaa ya mawe, nayo inaendelea kwa kasi kubwa, ni kichocheo kikubwa cha uchumi. Miradi mingine ni kwenye sekta ya kilimo. Tuna mashamba makubwa hapa ya mahindi, maharage na wawekezaji wakubwa kwenye sekta ya kahawa. Pale Mbinga tunayo mashamba ya kahawa, hapa Songea vijijini pia tunayo mashamba ya kahawa, lakini kule Madaba tunayo mashamba makubwa ya mahindi na hao ni wawekezaji wakubwa. Lakini pia tunayo mashamba ya tumbaku, korosho kwa kiwango kidogo, hatuwashindi Mtwara na Lindi, lakini na sisi tunajitutumua. Kwa hiyo haya yote haya yakiunganishwa yanazidi kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa mkoa wetu.
Ruvuma ni moja kati ya mikoa inayolisha nchi kwa maana ya chakula, mahindi na kwingineko. Sasa hivi tukoje? Tuko vizuri kwa maana kwamba uhifadhi wa chakula, lakini na wakulima pamoja.
Kwa vile umesema wewe, niendelee kukuhakikishia ulichokisema ni sahihi. Mkoa huu ni ghala la chakula kwa taifa na mikoa ya jirani, na hali yetu ni nzuri. Tukikosekana sisi, manake kule Dar es Salaam mliko na nyinyi hali yenu ni ngumu kwenye swala la mahindi.
Hali ya uzalishaji ni nzuri, lakini pia bei kwa sasa zinaridhisha, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais hivi karibuni ametangaza bei elekezi ya kilo ya mahindi kufikia shilingi 700 kwenye NFRA, lakini vile vile ametoa fedha nyingi ambazo zimetuwezesha sasa kununua mahindi kwa NFRA zisizopungua tani 400,000, na wakulima mpaka juzi kwa takwimu nilizonazo wameshapeleka NFRA tani 30,000 tu kutoka tani 400,000 tulizotengewa na fedha zikiwa zipo. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi sekta ya kilimo kwenye zao la mahindi ndani ya mkoa wetu itakavyokuwa mkombozi, kwa sababu mwanzo ilikuwa wananchi wanazalisha kwa kiwango kikubwa, lakini fedha za kununulia mahindi hazipo. This time around hiyo ni historia.
Kwa miaka 10 mfululizo, swala ambalo Sam analizungumzia nyinyi kuongoza kwenye kilimo, ukizingatia mna mikoa ya jirani kama Lindi, Mtwara ambao tunatamani wajifunze kutoka kwenu kutokana na hali yao ya kilimo jinsi ilivyo. Nini siri ya Ruvuma kuendelea kufanya vizuri kwa miaka yote mfululizo?
Siri ya kwanza ni udongo wenye rutuba, ardhi inayokubali kila aina ya zao, lakini wananchi ambao wamededicate maisha yao kwenye sekta hiyo, hawana maneno maneno, yani maneno yao ni kwenye mashamba yao, maneno yao ni kwenye kilimo chao. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwa tathmini ya haraka kama wananchi hawana longolongo wanajielekeza kwenye kilimo, ni dhahiri uwekezaji wa sekta hiyo utakuwa. Lakini lingine ni serikali kuwekeza nguvu kubwa kwenye eneo la kutoa pembejeo za ruzuku, lakini pia kuwekeza kwenye vifaa vya kilimo, kwa maana sasa hivi tunapima mpaka afya ya udongo tunajua, kwa maana sasa hivi ma extension workers wale wanawezeshwa vifaa kwa maana ya mapikipiki, kwa maana ya vifaa vya kiutendaji vya kawaida. Lakini kingine ni serikali kuongeza bajeti ya kilimo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wale ambao ardhi yao inaruhusu na uwekezaji huo uliofanywa na serikali, maana yake ni kwamba watazalisha, na hiyo ndio siri yetu kubwa.
Okay, tumeambiwa kwamba hali ya upatikanaji wa maji hapa Ruvuma ni 89% kwa mijini na 70.69 kama sikosei kwa vijijini. Hali hii ya upatikanaji wa maji inaakisi uhalisia kwa wananchi wa Ruvuma, kwa sababu wewe ndio mwenye mkoa, umetembea huko katika maeneo mbalimbali, unaonaje?
Niseme kwanza naishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya maji, lakini pia nimshukuru Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa uwekezaji mkubwa kwenye sekta hii kwenye mkoa wetu. Kwenye manispaa hii peke yake zaidi ya bilioni 3.1 zimetengwa kutekeleza miradi ya ndani hapa, na kwenye miradi ya maji vijijini zaidi ya bilioni 20.1 zimetengwa kutekeleza miradi 18 kwenye vijiji 23 vyenye watu zaidi ya 68,000. Kwa hiyo kwangu kwanza nauona huo ni uwekezaji mkubwa ambao unaenda kulitatua tatizo hili kwa kiwango kikubwa. Tunaposema inaakisi au haiakisi, ni lazima mrudi kwenye takwimu za sensa. Before sensa ya mwaka 2022 watu wa mkoa huu walikuwa 1.5 million. This time around tunazungumzia 1.8 million. Kwa maana hiyo kuna ongezeko kubwa la watu na uhitaji unaongezeka. Kwa hiyo pengine mwakani tunaweza tukasema tunaenda kulimaliza tatizo, kukawa na ongezeko tena la watu ambalo litakwenda kuifanya ile dhana ya kwamba maji yametosheleza isiweze kuwepo. Kwa hiyo hapa tunakimbizana swala la takwimu za watu na mahitaji yao. Kwa hiyo vikiweza kumechi isokee, lakini sasa hivi maji hayana tatizo kwa kiwango kikubwa.
Okay. Mheshimiwa Rais mnampokea hapa tarehe 23 kwa ziara ya kikazi, lakini pamoja na mambo hayo atashiriki kwenye tamasha la utamaduni kama mgeni rasmi. Maandalizi ya kumpokea kwake yamefikia wapi, na atakapofika hapa katika mkoa wa Ruvuma ni shughuli zipi hasa ambazo atazifanya? Tumeona katika maeneo mbalimbali ambayo amepita. Ziara ya mwisho alikuwa Morogoro, amezindua miradi mingi sana pale ya maendeleo. Hapa Ruvuma nini ambacho atakifanya?
Cha kwanza ni seme na waalika wa Tanzania na wanaruvuma kuja kwenye tamasha la tatu la utamaduni ambalo mkoa umepewa heshima kuwa mwenyeji wa tamasha hilo. Tamasha litazinduliwa au litahitimishwa tarehe 23 ambayo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo akishamaliza kuzindua au kuhitimisha tamasha lile, atakuwa na ziara ndani ya mkoa mzima wa Ruvuma ambayo itaanza tarehe 24 mpaka tarehe 27. Ndani ya tarehe hizo atatembelea, atazindua, atakagua na kuweka mawe ya misingi kwenye miradi mbalimbali kwenye wilaya zetu zote tano na halmashauri zake zote. Lakini tarehe 28 atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara kwenye uwanja wa Majimaji, ikiwa ni hitimisho la ziara ndani ya mkoa huu, ambapo ataongea na Watanzania na Wanaruvuma kupitia mkutano ule. Kwa hiyo rai yangu ni kuwaomba wananchi Wanaruvuma wote watuunge mkono kwenye tamasha tarehe 23 kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia kushiriki kwenye mkutano wa hadhara ule wa tarehe 25 ambapo Mheshimiwa Rais atahitimisha ziara yake ndani ya mkoa huu. Na kikubwa ni kuwataka Wanaruvuma ule ukarimu wao wa siku zote wa kuwapokea wageni, wa kuwakarimu uendelee. Na nitumie fursa hii pia kuwaeleza wananchi kwamba Ruvuma ni salama, waje na tuko tayari kuwakarimu. Lakini Ruvuma pia ina fursa za uwekezaji kwenye sekta ya utalii, sekta ya madini, misitu, usafiri na usafirishaji na nyingine nyingi. Kwa hivyo wachangamkie fursa hizo.
Sawa.
Okay.
Kama una neno la kuhitimisha unapomaliza mazungumzo yetu ili tuendelee na wazungumzaji wengine.
Kuhitimisha, nitakuwa sijatenda haki kama sitomshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya kwenye taifa hili, lakini mkoa wa Ruvuma ikiwa ni mnufaika mkubwa. Sisi tunafarijika sana na ziara anazozifanya kwenye mikoa mingine, lakini tumefarijika zaidi this time anakuja Ruvuma na ataona shangwe na nderemo za wanaruvuma zikiakisi kukubali kazi zake anazozifanya kwenye taifa hili.
Hali ya malazi hapa Ruvuma ikoje? Maana kuna baadhi ya mikoa sisi tunashiriki kwenye ziara, mnalala kwenye gari sababu sehemu za kulala zote zimejaa. Mnalala kwenye gari, asubuhi mnaomba sehemu, mnajistiri kidogo, ziara inaendelea. Hapa Ruvuma ikoje? Maana tunafahamu Mheshimiwa Rais anapokuja anakuja na timu kubwa sana, lakini pia majirani nao wanatamani kuja kushuhudia hii ziara.
Hali ya malazi sio mbaya sana na sio nzuri sana, lakini tumejipanga kuhakikisha kila anayekuja analala. Sasa analala wapi, hilo ni jambo jingine, lakini ni lazima alale kwa sababu yuko ndani ya mkoa huu. Mkoa huu
Nyinyi mmeimarisha usalama wa kulala, si ndio?
kabisa kabisa kabisa. Umekuja lini Jack?
Nimekuja jana nimelala.
Jana. Oh, obviously umepata. Sawa sawa. Nakushukuru.
Nimelala wapi? Ni swala jingine.
Hiyo sio sio.
Lakini umelala Ruvuma.
Lakini nimelala.
Sawa sawa.
Sawa, Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana na tukutakia kila la heri katika maandalizi ya mapokezi, na tunafahamu kwamba mkuu wa nchi anapofika kwenye mkoa wako tumbo joto.
Asante.
Kwa hiyo tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais aondoke, aingie na aondoke hapa, auache mkoa wa Ruvuma pamoja na wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ukiwa salama.
Kwa kweli. Amin. Asante.
Usituangalie tu usalama wetu, lakini na wewe akuache ukiwa salama.
Nakushukuru sana. Sawa, asante.
Amina. Sawa Mheshimiwa, tukushukuru.
Asante Mheshimiwa Rais.
Na sasa Sam, tumkaribishe mtendaji mkuu wa wizara au tuende mapumziko kidogo?
MK naye hivi. Bampa kwa bampa.
Okay, tumkaribishe mtendaji mkuu wa wizara hii ambaye ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Maji, ndugu yetu, dada yetu sana, rafiki yetu sana. Tulimpokea, unajua, wakati alipoteuliwa kwa mara ya kwanza alizungumza kupitia Clouds TV kwenye kurasa 365 za mama. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Injinia Mwajuma Waziri. Karibu sana kwenye 360 kwa mara nyingine tena.
Asante sana, nashukuru.
Waziri anakufagilia sana akiongea maneno matatu, katibu mkuu uko vizuri, tukupongeza sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Swali lianzie hapo nini? Kwenye waziri kumfagilia sana.
Ngoja isianzie hapo, tuanzie kwenye tuhamishe goli.
Tuanzie hapo, tuanzie kwingine. Tuhamishe goli, sawa. Injinia karibu, lakini tunafahamu kwamba wewe umekulia ndani ya wizara ukiwa kama mtumishi wa kawaida, Umeenda umekuwa mkurugenzi msaidizi wa usambazaji maji mijini, lakini umekuwa naibu katibu mkuu wa wizara hii na hatimaye umekuwa katibu mkuu.
Mm.
Yaani umeenda ukipanda. Tunaamini hiyo ndio itakuwa nafasi ya mwisho kwenye wizara. Vinginevyo labda uhamie upande wa pili uanze kuwa mwanasiasa, uje kuwa waziri kwenye wizara hii. Kwanza tukupongeze sana kwa huo ukuaji, kuanzia umekuwa chini, inaonyesha ni kwa namna gani ulikuwa mvumilivu, lakini sio tu mvumilivu, mtendaji mzuri mpaka umekuwa na kufikia kwenye hatua hiyo ambayo umefika. Maana yake ni kwamba unaifahamu vizuri wizara, kwa maana ya changamoto unazifahamu, na ukizingatia wewe ni mama, kwa hiyo changamoto za maji tunasema moja kwa moja huwa zinamhusu mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo atakaenda kupambana kuhakikisha vyovyote itakavyokuwa nyumba iwe na maji na vitu vya namna hiyo. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri wakati anakuteua, Mheshimiwa Rais wakati anakuteua, kuna kazi ambayo alikukabidhi kwamba na kuteua kuwa katibu mkuu kwenye hii wizara, kuna hili na hili natakiwa ufanyie kazi. Lakini kwa wewe kuifahamu wizara, ninayo imani kwamba yapo ambayo uliyaweka kama kipaumbele pamoja na yale ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa amekukabidhi. Labda utuambie, tukianza na yale ambayo Mheshimiwa Rais alikukabidhi na yale ambayo uliyatamani yalikuwa yapi?
Asante sana, nashukuru. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya njema kujumuika nanyi kwa mara ya pili leo 360. Kama jinsi ambavyo umesema, mara ya kwanza mimi siku ya kwanza nimeteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Nimetoka Zanzibar, nilitua kwenye 360 kurasa za mama pale. Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza pale nikiwa pamoja na kiongozi wangu, waziri wangu, kama mnavyosema ananifagilia sana. Kimsingi waziri naweza nikasema yeye ndo aliibua na kuona utendaji wangu wa kazi. Historia yangu mimi nimekuwa nikifanya kazi kama injinia wa kawaida, nilikuwa tu pale, tena nilikuwa kipindi hicho vijijini kabla RUWASA haijaanzishwa. Kulikuwa kuna maji mjini na maji vijijini. Kwa hiyo katika ufanyaji ule wa kazi unaonekana. Kwa hiyo siri kubwa labda tu kwa watendaji wa Wizara ya Maji ni kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii utaonekana na viongozi watakupenda na utaaminiwa, unaweza kupata dhamana kama ambavyo nimepata mimi. Cha pili, nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kiukweli kwa sisi Wizara ya Maji, mimi kama katibu mkuu wa Wizara ya Maji sipati changamoto sana kulingana na sapoti ambayo Mheshimiwa Rais anatupa. Kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri, siku naapishwa mimi nilipewa kazi maalum, ukiacha nyingine za wizara, kuna miradi mikuu mitatu ambayo nilikabidhiwa nihakikishe lazima naikamilisha. Kwanza kulikuwa kuna mradi wa maji Same Mwanga. Ule mradi uko wilaya mkoa wa Kilimanjaro, wilaya za Same na Mwanga. Ni mradi wa muda mrefu, ulianza tangu mwaka 2017, lakini mpaka tunavyoongea ulikuwa bado haujakamilika wakati mimi naapishwa kuwa katibu mkuu mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Kwa hiyo tulipewa itakapofika mwezi Juni mradi ule huo umekamilika. Tumepambana na wataalamu wa Wizara ya Maji, watendaji wenzangu, na washukuru sana kwa hilo. Kama tulivyosema siku ile nikiwa 360 nilisema tutaenda kufia site. Kweli tumefia site mpaka tumehakikisha ule mradi umekamilika, na sasa hivi wananchi wa Same na Mwanga wanapata huduma ya maji.
Na Korogwe au?
Korogwe ilikuwa ni fezi ya tatu. Kwa awamu ile ilikuwa ni Same na Mwanga peke yake wanapata huduma ya maji.
Okay. Na Mwanga, okay.
Kazi zilizobaki ni ndogo ndogo. Utekelezaji wa mradi wa maji unakamilika, watu wataanza kupata huduma ya maji, lakini huwa kuna kazi ndogo ndogo tunaita kama snags. Hizo ndo ambazo kwa kipindi hiki tunaendelea nacho, lakini cha kwanza ni wananchi wapate huduma ya maji. Lakini kazi ya pili ambayo nilikuwa nimepewa ni mradi wa maji Kimbiji, Dar es Salaam, kuhakikisha tunatoa maji vile visima ambavyo vimechimbwa katika wilaya ya Kigamboni vinatumika effectively kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ile kazi tumefanya, iko katika hatua ya katikati, hatujaikamilisha, lakini soon mkandarasi ataendelea na kazi ya kutoa maji upande wa Kigamboni kuvusha upande wa pili wa Dar es Salaam, ili hata kipindi kile ambacho ni cha kiangazi, kama ilivyotokea kipindi kile mabadiliko ya tabia nchi, mto wetu wa Wami ukakauka, maji yakawa hayapo, tunategemea vile visima vitakuwa ni backup moja kubwa sana. Lakini kazi ya tatu ambayo Mheshimiwa Rais pia aliniambia ni kuhakikisha mradi wa miji 28 unakamilika, kwa sababu huu mradi ndio siasa, na utakapokamilika ile target yetu tuliopewa ya 95% mijini itaenda kutufikisha na zaidi ya hapo. Lakini juhudi mnaziona, tunaendelea kusimamia kwa dhati, na Mheshimiwa Waziri ametupa maelekezo mahususi. Lazima sasa hivi katika hii miji 28 kuna miradi ya miji 24 inafadhiliwa na Exim Bank, fedha zake zipo, na kuna mradi kama huu mmojawapo hapa Songea Tuna Makonde, Rorya Tarime pamoja na Mafinga, ile inatumia fedha za ndani. Kwa hiyo ile 24 pamoja na hii maelekezo ni kufanya kazi usiku na mchana, na tutarajii ile 24 kukwama kwa sababu fedha zipo, na mnaweza mkaona hii ni kazi ya serikali ya Tanzania kwa sababu huu mradi ni miji 28 lakini hauna mfadhili. Umeona kilomita 30 za bomba zitalazwa, matenki haya matatu, na mnaona hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo katika hiyo miji 28 tunashukuru Mungu tunaenda vizuri na tunatarajia malengo yatatimia. Mwishoni mwa mwaka huu kuna baadhi ya miradi itaanza kutoa huduma ya maji. Lakini pia kuna mradi ambao walisema wa Simiyu lazima pia kuusimamia kwa sababu ule mradi ni mkubwa. Unatoa maji Lake Victoria unapeleka katika wilaya za Busega, Bariadi na Itilima, na phase 2 itaenda mpaka Meatu na Maswa. Pia utekelezaji wa mradi ule, hata last week tulikuwa huko, mkandarasi anaendelea na kazi, kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo tunatarajia pia tutaenda kama jinsi mradi ambavyo ulikuwa umepangwa. Ukiacha hizo maelekezo mahususi, bado tunaendelea na utekelezaji kwa sababu focus yetu ni ilani ya chama, lakini vile vile hiyo asilimia 85 95, lakini pia kama anavyosema Mheshimiwa Waziri, maji hayana mbadala. Tuna hiyo focus, lakini mwisho wa siku unaweza ukakuta hizo asilimia tunafikisha, lakini maeneo mengine watu hawana huduma ya maji. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga kupitia kiongozi wetu, ana hamu na yeye anaendelea kutuelekeza na tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo tunatekeleza miradi mingi kufikia asilimia 85 mwaka 25. Kwa upande wa vijijini tuna miradi inayoendelea 1299. Tunatarajia tukiikamilisha hiyo miradi itafikisha hiyo asilimia 85. Na kwa upande wa mijini tuna miradi 107 ikiwemo miradi hii ya kimkakati 28 kati ya hiyo 107, pamoja na huo niliotaja wa Simiyu. Kuna Kidunda, tuna Morogoro, tuna Mwanza, mikoa iko mingi, kila sehemu ukienda. Na uzuri programu hii ambayo ameizindua Mheshimiwa Waziri itaenda mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo mtajionea hali halisi Wizara ya Maji jinsi gani ambavyo tunaendelea kufanya kazi katika kuhakikisha tunamtua mama ndoo kichwani. Kwa huu mkoa wa Ruvuma specific tuna wilaya 5. Katika hizo wilaya 5 upande wa vijijini kazi inaendelea kubwa ya kumtoa mama ndoo kichwani. Tuna miradi mingi ambayo inaendelea. Kwa upande wa vijijini karibuni bilioni 58 utekelezaji wa miradi inayoendelea. Kwa mwaka uliopita tumephase out na miradi 30 ambayo inaendelea. Na katika hiyo 30 tukikamilisha miradi 20 tu tutakuwa tumefikisha asilimia yetu 85 na zaidi. Lakini unaona pia kwa mwaka huu tuna miradi mingine 30 mwaka huu wa fedha 23 24. Kwa hiyo utaona malengo yetu si tu kufika ile asilimia 85. Malengo yetu ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji. Ukiacha hiyo, tuna programu ya visima 900 nchini katika kuhakikisha tuna phase out vile vijiji 2318 ambavyo vilikuwa bado havina huduma ya maji. Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yake alisema tuanze program, tuchimbe visima kila jimbo visima 5. Kwa mkoa huu wa Ruvuma tuna visima 30 kwa upande wa vijijini. Hivyo visima 30 tunaendelea na hatua mbalimbali. Survey imeshakamilika kwa vijiji maeneo yote 30. Uchimbaji umeshaanza. So far tuna visima 4, lakini wanaendelea na taratibu za uchimbaji. Tunatarajia itakapofika mwezi Oktoba swala la uchimbaji tutakuwa tumemaliza. Na programu hii sisi tunaelekea kwenye kujenga vile vituo. Yaani tukichimba kisima sio kinabaki kusubiri mabomba. Tunachimba kisima, tunajenga kabisa miundombinu ya kuweka pampu, sola na kituo cha vituo vya kuchotea maji. Kwa hiyo wananchi wanapata huduma ya maji sasa. Kwa hiyo tunatarajia kupitia programu hii tutaenda kuvifikia vijiji vingi sana, na kazi kubwa inaendelea kwa upande wa vijijini. Ukienda wilaya ya Nyasa tunaona, ukiangalia katika hali ya upatikanaji wa maji, wilaya zote 4 ziko above 70%. Kwa upande wa Nyasa ndio ilikuwa iko chini, lakini tuna miradi zaidi ya bilioni 11 inaendelea, na tunatarajia na yenyewe itakapofika mwaka 25 itakuwa imeshakamilika na hali ya upatikanaji wa maji itakuwa imepanda. Kwa upande wa mjini kama mnavyoona, nadhani imeshaongelewa na viongozi in details. Tuna karibu miradi ya bilioni 147 ukiacha huu 145.5 ambayo inaendelea, ipo midogo midogo mingine. Kwa hiyo tunatarajia 100% ya upatikanaji wa maji itakapofika mwakani.
Okay, Sam, najua unachokiwaza kabla hujamuuliza.
Hapana, naweza
Yaani hizo details ambazo amezitoa hizo za kutoa kichwani, najua kuna kitu hapo ambacho nataka kumuuliza kabla hujaenda hapo. Mimi nataka uturudishe kwenye Same Mwanga. Mheshimiwa Rais, nakumbuka tukiwa kwenye kurasa kabla nadhani kipindi kile ulikuwa bado uko wizarani lakini hujawa katibu mkuu, alimwagiza Mheshimiwa Waziri kuhusiana na mradi wa Same Mwanga, lakini amekuwa amekitoa maagizo mara kwa mara, na Mheshimiwa Makamu wa Rais naye alipoagiza ile kwamba itakapofika June mradi huu usipokamilika naacha kazi, anajiuzuru makamu wa rais. Yaani natamani sana kufahamu pale hali yenu ilikuwaje, yaani kuhakikisha kwamba mnaokoa nafasi ya Mheshimiwa makamu wa rais ilikuwaje? Maana nasikia ulikuwa hulali, ulikuwa unalala, ukishtuka kidogo kichwani mwako unaanza kuwaza Same Mwanga, unawaza site. Tusimulie kidogo hapa.
Nashukuru sana kiukweli, baada ya kupata yale maelekezo wote, mimi pamoja na waziri wangu hatukuwa na hali nzuri, kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais ameweka rehani. Nadhani kabla yeye hajaacha kazi na kabla waziri hajaacha, lazima mimi katibu mkuu yani mimi lazima nianze mapema.
Uache.
Sasa katika hilo kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri, lakini tulijiweka mikakati. Kama tunavyosema, mkifanya kazi as a team kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo baada ya kupewa yale maelekezo, moja kwa moja tulienda tukakaa na mkandarasi, mtaalamu mshauri pamoja na timu yetu, na tukajaribu kuongeza timu kwa sababu Wizara ya Maji ni jeshi kubwa. Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia wataalamu wachache, lakini tuliamua sasa tunaunganisha nguvu. Wataalamu wetu wa maji nchi nzima ambao ni wabobevu wote mnakuja hapa. Masuala ya upatikanaji wa vifaa vyote ambavyo vilivyokuwa vinatakiwa kupatikana labda nje ya nchi, hatuko ndani ya muda. Kwa hiyo hatutasubiri hivyo vifaa vipatikane nje, tutatumia vifaa vyote vilivyopo ndani ya nchi. Tunajua tuna miradi mikubwa mingi ambayo ipo inafanana na ile, kama vifaa vipo tunaweza tukatumia vile, vikija tuta replace. Kwa hiyo tulijitahidi na kweli Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tukafanikisha, lakini siri kubwa ni teamwork. Ile ndio ambayo imetuwezesha na kupata. Unajua, unapokuwa unafanya kazi ukikutana na ugumu unafarijiwa.
Yeah.
Nakumbuka kuna hatua moja tulifikia, ilikuwa road crossing. Tuna deadline na hapo tunatakiwa kupitisha bomba chini ya barabara, na tumekutana na mwamba huo mgumu na hauwezi ukafanya blasting kwa sababu utaharibu ile barabara ya lami. Ilikuwa ni very big challenge to our side kipindi kile. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri akasema, alikuja akaingia kwenye lile pango na yeye na akasema, jamani, Mungu atasaidia, pambaneni tufanye kazi usiku na mchana. Lakini tulifanikisha tuka cross pale na Mungu akasaidia maji yakafika kwenye tenki. Kwa hiyo teamwork pamoja na faraja kutoka kwa viongozi wetu imetufikisha hapo tulipofanikiwa.
Okay.
Mimi sina mengi leo. Kija tu amenikata hapa. Ningekupa mengi sana, lakini nikupongeze kwa kazi kubwa unaifanya, na lakini kwa kuhitimisha na wewe kama una neno, na tumepewa jukumu na waziri kwamba sisi tuzunguke tukajionee, na si tukuongelea mazuri mnafanya, na kama yapo mambo mengine ambayo wananchi sema kweli hili tunaomba mtupazie sauti, sisi tutalichukua kwa ajili ya kufikisha kwenu na hususan kwako mtendaji mkuu wa wizara juu ya hilo. Kama una neno la kuhitimisha pamoja na sisi,
Basi kabla hajatimisha, mimi nina swali moja la mwisho.
sawa, tunaitwa Dar es Salaam.
Na tunaitwa Dar es Salaam lakini tumeruhusiwa dakika chache. Tumeona mpango wa serikali kuhamisha wananchi kule Ngorongoro na kuwaleta Msomera, na moja kati ya ahadi ambayo wamepewa wale wanamsomera pale ni kuhakikisha kwamba huduma zote za kijamii muhimu watazipata. Wizara ya Maji, nini ambacho mnakifanya pale kuhakikisha kwamba wale wananchi wanapata maji kama ulivyosema, au tunavyofahamu maji ndio kila kitu kwenye maisha, maji ni afya, maji ni uhai.
Nashukuru sana. Kwa upande wa Msomera, sisi Wizara ya Maji tumejipanga vizuri sana, kwa sababu kwanza programu ya kuhamisha ilikuwa inaenda kwa phases. Awamu ya kwanza sisi tulichimba visima kama vitatu na tukaweka solar panel na tukajenga tenki, na wananchi wale ambao waliohamia awamu ya kwanza wanapata huduma ya maji safi na salama bila changamoto. Tukajenga bwawa ambalo lipo pale na tumeweka mbauti kwa ajili ya kuhakikisha watapata huduma ya maji safi pamoja na mifugo. Lakini pia tumeshachimba visima 20 katika eneo la Msomera. Unajua Msomera kuna Handeni, kuna Kilindi na kuna Simanjiro. Kote kule tuna maeneo na kote huko tumechimba visima. Na hivi sasa tumejenga hizo point source, Watu wanakuja kupata huduma ya maji. Swala la kujenga mtandao wa mabomba tumeshapata mkandarasi na amesha mobilize. Kwa vile visima ambavyo tumeweka point source watu wanatumia maji, tutaunganisha mabomba kwa ajili ya kuhakikisha tunawapunguzia umbali badala ya kufata kwenye point source ili kuweza kusogea karibu zaidi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kabisa kwa upande wa sekta ya maji, tumejipanga.
Okay. Sawa. Sam. Aya, maliza.
Mimi nimemaliza.
Si ulimwambia Sabaki?
Anakuja mwenyekiti. Ni
Sawa. Katibu Mkuu, tukushukuru sana na tutakie kila la heri katika kazi.
Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza wewe na waziri, muendelee kushikamana, maana tuna ile changamoto ya wizara zingine, katibu mkuu na waziri wana pishana pishana kidogo.
Amina, amina. Nashukuru sana.
Kwa hiyo tunawaombea muendelee kuwa pamoja.
waziri akaa dirishani anaona donors wanaenda kwa katibu mkuu. Sasa yeye nitampigia jungu.
Mi waziri wangu mtu mwema sana.
Na huyu mtu mwema.
Tunashirikiana vizuri sana na ndio maana unaona hao donors mi wanakuja kwangu sana, na hata wakienda kwake watawaambia rudini kwa katibu mkuu. Kwa hiyo watakuja kwangu ambaye mimi ni mtendaji, and then baadaye kama kuna kitu kinahusu decision au nini tutamfuata, lakini donors nini, yani tuko vizuri sana. Na ninashukuru kimsingi ni kwamba I can say waziri mimi ni mentor wangu, kwa sababu unajua unapokuwa huwezi kuwa kiongozi. Naweza nikawa mtendaji mzuri kitaalamu, lakini unapokuja kuzungumzia swala la kuongoza, kumanage watu, kuna vitu ambavyo unatakiwa uleni. Kwa hiyo namshukuru sana, anaendelea kunisaidia na kunilea pamoja na viongozi wengine. Lakini pia labda tu kwa kumalizia, nimshukuru sana naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Sasa hivi tunamwita anti na tumeshampa jina social engineer. Unajua ukiwa Wizara ya Maji unadili na engineers, tunamwita social engineer Agnes Meena. Kiukweli naye tunafanya naye kazi nzuri sana, kwa sababu katika ofisi ya katibu mkuu, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, mkiwa mnafanya kazi kwa pamoja mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuangalia hii combination ya katibu mkuu, waziri na naibu katibu mkuu na naibu waziri, kiasi kwamba mambo yametulia na tunaendelea kufanya kazi vizuri. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati na niahidi tu kwamba sisi watendaji pamoja na wataalamu tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na tutafikia site kuhakikisha ile dhana ya kumtoa mama ndoo kichwani inafanikiwa. Nashukuru sana.
Makofi kwao jamani.
Asante.
Sawa, katibu mkuu ndo anaondoka namna hiyo, na sasa tunamkaribisha mwenyekiti Sam.
Yes.
Mwenyekiti mwenye ilani yake sasa.
Nataka kujua ilani imetekelezwa kwa kiasi gani na tunaendaje. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala. CCM oye!
Hapo naitikiaje? Oye.
Oye!
Kwamba hujui.
Wanaitikiaje ile CCM oye.
Hoye!
Okay.
Sam huyu anaitwa dokta wa siasa.
Yuko hapo?
Mwenyekiti AKA yake ni dokta wa siasa.
Okay.
Kwa nini dokta wa siasa?
Mtumbadi inaonekana.
Tuanzie hapo. Hii AKA.
Nakushukuru sana, nawashukuru sana watangazaji wa 360 TV kwa namna ambavyo mmetukaribisha.
TV. Yes. Sawa.
AKA ni namna ambavyo wanaruvuma wamefuatilia utendaji wangu wa kazi tangu nilipokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2012 mpaka sasa, mpaka leo bado ni mwenyekiti na bado naongoza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kwa utulivu na amani, na katika kipindi chote tumefanya kazi kwa ushirikiano na chama na serikali na kuwaunganisha watendaji wa chama na serikali kwa pamoja na kuondoa migogoro, badala yake kuelekeza serikali namna ya kusimamia utekelezaji wa ilani.
Mpaka leo.
Kwa hiyo katika kipindi chote wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma wakajiridhisha kwamba huyu bwana tumpe udaktari wa siasa. Kwa hiyo na mimi asante sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Mitano tena mwenyekiti. Mimi ni mkazi wa Ruvuma, kwa nakaa wewe vizuri hapa.
We mwakani sio mbali,
Na mimi
Mwakani sio mbali.
usiwatishe watu. Usiwatishe watu.
najua wewe ni mkazi wa Ruvuma, na kama wengine hawajui kama Mheshimiwa Waziri, mimi huyu natoka naye kijiji kimoja
Hilo limeisha mwenyekiti.
Oh, kijiji gani?
kule Chimate.
Chimate.
Oh.
Huyu ni mtu wangu sana.
Kwa hiyo ni mjukuu wetu.
Mheshimiwa mwenyekiti, usiwatishe watu. Mwakani sio mbali.
Huyu ni mtu wangu sana mwenyekiti.
Kwa hiyo namtegemea sana na kupa kila laheri, mambo yako yafanikiwe kama ambavyo daktari wa siasa yanaendelea kufanikiwa.
Niko yafanikiwe. Na leo tumeanza vizuri.
Umepewa baraka.
Leo nimeanza vizuri. Leo nimekabidhiwa balozi wa utamaduni wa maziwa makuu nchi 13 na chifu wa Wanyasa.
Na wewe umenikaribisha karibia kule Nyasa.
Ndio, asante sana.
Nimekaribia kwa na mimi leo nimeongeza ni Balozi Dr. Samson Sale.
Sawa sawa, karibu sana.
Tuko vizuri. Mwenyekiti, zimetolewa namba namba hapa na utekelezaji wa miradi ya maendeleo hususan kwenye maji. Wewe kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Ruvuma, unaona utekelezaji huu wa miradi mitano tena inatokea?
Bila mashaka, kwa sababu kama ambavyo mpata taarifa, na sisi huwa ni wafuatiliaji na ndio tunaisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kazi yetu mojawapo ni kuisimamia serikali, kuishauri serikali na kuielekeza namna nzuri ya kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo wananchi. Katika eneo hili watendaji wetu wamefanikiwa vizuri sana, na ndio maana bila mashaka kabisa tunajiridhisha na tunathibitisha kwamba katika mkoa wetu wa sana. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri amekuwa mfuatiliaji mzuri sana. Wakati wote akihitaji kuja Ruvuma lazima aingie ofisi ya CCM kuja kuripoti, na atatueleza moja ya ratiba yake anaelekea wapi, na sisi tunafuatilia. Lakini pia tunampa zile changamoto ambazo sisi tunaziona, akija yeye anaweza kuzitatua. Huwa anatupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini sio yeye tu, watendaji ambao wako ndani ya mkoa wa Ruvuma wanafanya kazi nzuri sana. Nikuhakikishie ndugu mtangazaji, miaka 10 au 8 iliyopita katika mji wa Songea tu ilikuwa dhana ya maji ya kukatika umeme ndio ilikuwa ina sawa na maji. Unapokatika umeme mara kwa mara na maji yanakata mara kwa mara, watu walikuwa hawafanikiwi kupata maji.
Na maji.
Lakini hivi sasa pamoja na jitihada za serikali za kuongeza kuhakikisha kufuta tatizo la maji, lakini haya yaliyopo kutumia wataalamu wetu na miundombinu ambayo wanaendelea kuiboresha, kwa kweli maji katika mji wa Songea huwezi kukuta tatizo. Kwa wale maeneo yale yaliyofikiwa na maji, hakuna tatizo la maji. Ndani ya masaa 24, ndani ya siku 7 za wiki na ndani ya mwezi hakuna tatizo la maji. Kwa hiyo tunaamini watendaji wetu wa RUWASA na watendaji wengine walioko katika mkoa wetu wa Ruvuma wanafanya kazi nzuri sana. Ukiachia hapa, lakini maeneo mengine ya mkoa huu. Kuna shida kubwa sana ilikuwa katika wilaya ya Tunduru. Tatizo ilikuwa ni tatizo la vyanzo vya mito, inakuwa havipo au vichache, lakini kupitia Wizara ya Maji wamejitahidi sana kuleta maji yanayotokana na sola, lakini maana visima, wamechimba visima vya kutosha, lakini yale mengine ambayo yalikuwa bado hayajafikia wananchi, maji ya mtiririko yameshafikia wananchi sehemu kubwa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba wizara hii bado ina kazi kubwa ya kuwasaidia wananchi na tunashukuru sana katika hilo.
Asante. Moja kati ya maeneo hapo ulikuwa ukizungumza ndio nimekumbuka. Moja kati ya maeneo ambayo watu wamekuwa wakilalamikia na viongozi wa chama wamekuwa wakiwachomea utambi ni watekelezaji wa miradi ile wanapokuwa kule site. Unakuta mkandarasi amekabidhiwa site, atekelezi kwa wakati, haonekani site, huku chama ndio kinacholaumiwa, kuna kitakosa chama. Watekelezaji wa miradi ambayo inaendelea na ambayo imekamilika, umeona usimamizi wake au utekelezaji wake, kasi yake inaridhisha?
Kwa kweli kasi ni nzuri sana. Kunaweza kukawa na kila aina ya mradi kuna tofautiana na changamoto.
Changamoto zake.
Kuna maeneo mengine ni upatikanaji wa fedha, na serikali wakati wote wanatupa taarifa kwamba hapa tuna upungufu wa fedha. Serikali ikileta fedha kazi zinaenda. Maeneo mengine labda ni kutokana na ugumu wa miundombinu ya ujenzi wa mradi ule. Lakini sisi kama chama tumejiridhisha sana, kwanza ubora na uzuri wa wakandarasi wanaopatikana. Ni miradi mingi katika mkoa wetu wa Ruvuma sijapata kushuhudia wakandarasi wanafutwa kazi. Ni miradi mingi wanatekeleza, lakini pia kwa ubora unaostahili ukilinganisha na jiografia ya mkoa wetu. Kwa hiyo mimi naipongeza sana wizara kwa sababu inapoleta timu ya wataalamu Ya kuamua kuwateua wakandarasi walio wazuri na ambao ni wazalendo. Hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi kinatupa faraja kubwa sana. Lakini sio tu hivyo, huwa mara nyingi tunapoenda kukagua ile miradi huwa tunakwenda kwa wananchi. Na tukaenda kwa wananchi tunawaulizia kwanza namna wakandarasi waliofika hapa, na kwa sababu serikali ya mkoa wa Ruvuma imeelekeza kila mkandarasi anapokwenda kutekeleza mradi mahala fulani ni lazima akaripoti kwenye mamlaka ya serikali ya kijiji au kata. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokwenda kuwauliza ndugu zetu wananchi ambako mradi unatekelezwa, wanakueleza namna ushirikiano ulivyokuwa unajitokeza. Na wakati mwingine tulikuwa tunafanya hivyo huko nyuma kutokana na upotevu wa rasilimali za miradi. Lakini sisi tulikuwa pamoja na kukagua, tulikuwa natoa elimu kwa wananchi juu ya utunzaji wa rasilimali za maji, kwamba ukiamua kuiba nondo maana yake utakosa maji, ukiiba saruji utakosa maji au utachelewa kupata. Hivyo wananchi elimu hilo waliipata sana. Kwa hiyo ulinzi namba moja ilikuwa ni wananchi wenyewe na serikali zao za vijiji, lakini pia hata kule kuambia bwana mkandarasi akizembea mtupe taarifa, bado ile ilikuwa inaleta hamasa kubwa sana, na kiasi kwamba wakandarasi walikuwa wanatekeleza kwa kiwango.
Sawa, tumalize. Mimi nataka umalize na Mheshimiwa Rais, mnampokea tarehe 23. Umeeleza mengi hapo ambayo yamefanyika. Ukipata nafasi ya najua lazima utapata nafasi hiyo, utakutana naye. Ukipata nafasi ya kumwambia, utamwambia nini?
Kwanza nashukuru sana kwa ziara ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Ruvuma, na sisi tulikuwa tunamsubiri kwa hamu kubwa sana. Kabla ya kumweleza, lakini nimshukuru kwa haya ambayo ametufanyia wana Ruvuma. Ameeleza mambo mengi mkuu wa mkoa, ameeleza mambo mengi mheshimiwa wa mbunge na waziri, lakini kipekee kama Chama cha Mapinduzi, na ni jambo ambalo sisi tulikuwa ni kama kero kubwa sana kwa wananchi. Kwanza fidia ya wananchi kupisha eneo la ujenzi wa eneo la EPZA kule Mwenge Mshindo. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya fidia. Hiyo tunampongeza sana. Lakini pia hivi sasa hivi Mheshimiwa Rais ameshatoa fidia katika ujenzi huu wa mradi wa maji ambao tunaozungumza wa miji 28. Wananchi wa eneo la bonde la Ruhila hapa mjini walikuwa wanadai fidia na walikuwa ni kero kubwa sana zaidi ya miaka 14. Lakini leo hii tunapenda kutoa kwa taarifa kwa furaha kabisa kwamba wananchi wale tayari wameshaletewa fedha ya fidia zaidi ya milioni 900 ambazo nafikiri wataenda kupata na wataenda kuachia maeneo yale. Kwa hiyo haya yote na mengine, kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametusaidia.
Sawa.
Lakini sisi akifika Ruvuma, kwanza tulikuwa tunamhitaji, na hata kwenye vikao vyetu vya neki, moja ya jambo akisema mwenyekiti wa Ruvuma una hoja, mimi kitu cha kwanza nampa salamu za wanaruvuma kwamba wanakuhitaji. Kwa hiyo tuna hamu naye kubwa sana. Lakini zaidi ya hapo sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, ikikamilika bandari ya Mbamba Bay, maana yake tutafungua fursa za ndani na nje ya nchi. Lakini kuna barabara ya kutoka hapa Songea kupitia hapo Lumecha, ikifunguka hiyo ya kuelekea Morogoro, maana yake nayo itapunguza kilomita kama 300 kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo nayo ni fursa kubwa sana, na hiyo barabara kama ya kilomita 500. Kwa hiyo kama ikipungua hapa, maana yake tunafika moja kwa moja, hatupitii Njombe, Iringa, labda wewe una sababu nyingine. Kwa hiyo unakatisha hapo, unafika zako Mikumi, unaingia Dar es Salaam.
Tunakatisha tu hapo.
Na kule SGR da.
Sawa,
Lakini kingine, mimi kama kiongozi wa chama, kama nitapata hiyo fursa, nitaendelea kumsisitiza Mheshimiwa Rais juu ya ujenzi wa reli ya kusini kutoka Mtwara hadi Songea, Mbamba Bay na kwenda Madaba kuelekea kule Mchuchuma.
mwenyekiti.
Kwa hiyo hiyo ni jambo muhimu sana.
Sawa, Mheshimiwa mwenyekiti, tukushukuru sana na kweli ni daktari wa siasa.
Asante.
Umekubali hiyo?
Nani huko bana?
Hawajakosea wana Ruvuma.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa Odo mwisho ambaye ni daktari wa siasa kama tulivyosema, tunakushukuru sana na ndio tunafika tamati kwa hapa, lakini kipindi kinaendelea na tunajiunga na mwenzetu James Tupatupa ambaye yeye anakwenda kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Ruvuma SOUWASA, Mhandisi Patrick
Ndio. Asante sana. Sawa sawa.
Kibasa.
Kibasa.
Wao walizungumza kuhusiana pia na ishu ya chujio na vitu vingine.
Chujio. Yeah.
Kwa tuache wao.
Sisi tuache, lakini tuwakumbushe tu kwamba ndio imezinduliwa rasmi programu yetu ya mama ametutua ndoo kichwani, maji mwa mwa mwa. Leo tumekuwa hapa katika mkoa wa Ruvuma, lakini kesho tutaamkia
Mbele ya safari.
Atusiambie, utatuona tu tunaibuka.
Watu ili waangalie.
Watajua baadaye tunaibukia wapi, lakini bado tunaendelea na safari hii, ni ya mwezi mzima. Leo tumeianza, tutakwenda katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kama wewe upo Rukwa, tegemea utatuona, upo Katavi, tegemea utatuona, Kigoma mwisho wa reli utatuona. Kila sehemu ambayo inaitwa Tanzania, timu ya taifa itakuwepo hapo kwa ajili ya programu hii ambayo leo Mheshimiwa Waziri ameizindua na ametupa kibali na mikoba yote ya kuendelea kuifanya kazi hii. Naitwa Binti Lindi.
Naitwa Balozi Dr. Sam Sasali. Niko na balozi wa maji nani nakupa?
Mimi balozi wa maji, nisahau kusema. Mimi ndio shapewa na Mheshimiwa Waziri.
Sijasikia.
Kanipa.
Na hii tuifuatie kwenye itifaki.
Ifuatilie vizuri.
Hatuwezi kuwa na mabalozi wawili.
Mimi balozi wa maji, wewe si wa wenzako kwenye utamaduni. Mimi ni maji.
Hatuwezi kwenda speed hivyo.
Tupa tupa.